Haya, mambo ndio kama hayo. Unanambia tu tuiombe tena
Tuombe tena tuisikize wasikilizaji wa ya Call a Friend.
ya Call a Friend, sio?
Tunaomba tu Nick Mavindi cheza tena maanake tumesikia hiyo matangazo ama inaitwanga intro signature tune ya Call a Friend.
Je, unaye rafiki anayejua soka nje na ndani anayeweza kukushindia zawadi? Basi tuambie ni nani aingie kikaangoni.
Haya, naanza na nani hapa?
Yeah. Oh.
Naona harafa kibao. Jamaa anajiita anasema Von Agustin.
Yes.
Hey, hiyo ni fupi sana.
Na sasa wajua ameandika tu Von Augustine.
Julius kutoka Agustin.
Augustine ama anaitwa Von Augustine.
Sasa ye ni nani?
Si unasema jina lako alafu unasema nani tu.
Huyu wa chini ni Von Mjambo 90 plus. Naitwa John, niko Nairobi. Naomba mpigie analyst ako Meru, anajua game sana. Ni jina tu hajaweka. Ametuma message mzuri, ni jina tu hajaweka.
Naipiga hiyo.
Huyo analyst ako na watu wanakata nao veve saa hii ameanza kumpigia.
Ah, ni ule analyst wa Meru.
Ule mmoja
Hey. Analyst naye ni shabiki wa Radio 47.
tamjua.
Tuone kama
Tutaweza kumpata.
Yes.
ndio hiyo inaita huyo Von, sio?
Swadakta.
Ewe bona.
Amjambo 90 plus.
Yes.
Ndio.
Naitwa John, nipo Nairobi. Mpigieni analyst yupo Meru. Kabisa.
Tumtafute analyst.
Halo.
Hello.
Hujambo baba?
Jambo.
Hii ni Radio 47 na TV47 awamu ya Call a Friend kwa udhamini mnono wa kutoka Von.
Ehe.
Speaker.
Sasa bwana, tumepewa namba yako na John akiwa Nairobi, wamjua eh?
Namjua.
Ni nani wako John?
Ndugu.
Oh, ndugu yako.
Okay.
Na wewe upo Meru sehemu gani?
Niko Meru Maua.
Una jina ni nani baba?
Analyst.
Analyst, unajua kuna maswali matano na unajishindia zawadi hapa. Kuna Von Portable Speaker.
Brand new.
Ehe.
Zero mileage.
Kwa hiyo kuna kijana mkarimu sana hapa, roho mbaya, sura safi. Anaitwa Fred Arocho, atakurushia maswali matano.
Anaitwa Twiga.
Twiga.
Papa mwenyewe.
Tupo kwenye kombe la dunia na Twiga anacheza kama yeye Twiga.
Nataka unipatie timu tano tu ambazo zimefuzu katika round of 32.
Mboga sana.
Tano tu tafadhali.
Kuna Argentina.
Wamefuzu eh? Una hakika?
Hapana.
Baba usijichanganye. Mimi nakuuliza tu una hakika?
Wacha nifute Argentina.
Asante, asante, sawa, sawa.
Nekewe.
Acha nifute Argentina. Kuna Brazil.
Una hakika?
Brazil yeye amefuzu.
Ehe.
Brazil amefuzu.
Ndio.
Kuna aha.
Ni rahisi baba.
Hey. Jamani.
Ulimuuliza
Hebu ngoja basi nikurahisishie. Hebu taja hizo za, hebu jaribu za Afrika Afrika ndio zitakukumbusha kumbusha.
Kuna Senegal.
Ehe.
Kuna Cape Verde.
Ehe.
Kuna Egypt.
Misri. Ehe.
Alafu kuna Morocco.
Ehe.
Ni kama zimetosha.
Yaani unaogopa upoteze.
Nilikuwa naogopa kupoteza.
Ulitaja Argentina na wako ndani. Mimi nilikuwa nakukoroga tu bwana.
No, shinda yako ni hiyo. Ndani naona nikoroga.
Sasa analyst wewe huku ni mweupe kama pamba.
Kabisa kabisa.
Umepata speaker.
Kuna speaker, hebu unaangalia ama unasikiza?
Bonge. Hey.
Mimi yani lazima niwaangalie.
Hebu angalia hiyo kitu ambayo mtu wa Manda Shevanga amebeba.
Huyu ni mtu wa Chelsea.
Mtu wa Chelsea, ona vile ona vile ana smile na wajafunga bao.
Wewe kaa kwa mada ama nikunyang'anye speaker.
Ndio huyo hapo.
Hiyo hapa tukiwa tunasikisha na veve,
Ndio.
Nilikuwa
tukisikiza game italeta raha.
Kongole, kongole, kongole.
ikimulika mulika pata. Well done, Kongole.
Congratulations my brother.
Thank you so much.
Well done, well done, well done.
Asante, asante. Hey, ameingia baridi aliposema Argentina.
Argentina. Akarudi Rivers.
Nikamwambia una hakika?
Well done, well done, analyst.
Hebu tutafute mwingine hapa jamani.
Kutoka Meru.
Yes, kali sana.
Bwana we.
Kali sana.
Ai.
Sasa huyu anasema Vom am Hassan, call a friend Manu.
Aha.
Anajua mambo ya football, sio?
Very well, very well.
Tumtafute.
Moto kama pasi. Na kuna game inaanza saa 5:30.
Ndio.
Germany inapiga dhidi ya Paraguay.
Paraguay.
Game kali sana. Round of 32.
Manu, hujambo?
Hello.
Halo.
Jambo.
Tumpewa namba yako na Hassan. Hassan nani?
Wewe rafiki yangu huyo.
Lakini baba, si huyu tumewahi kumpigia. Tumewahi kukupigia kwenye Call a Friend.
Naam.
Oh, tushawahi eh?
Kama tushawahi baba utatusamehe.
Utatusamehe.
Tuna asante kwa kupenda show.
Asante. Yeah.
No, be happy. You're loyal viewer and asante, well done.
Na nampenda amekubali.
Kongole. Kweli. Truthful man.
Von ni Julius kutoka Voi, mpigie John, ni fano Arsenal, namba yake ndio hii, sio?
Ndio, tumtafute.
Juu kina Gabriel ameshinda.
Mimi nakwambia swali ni mboga kabisa.
Rahisi.
Hey.
We want you to win, Von.
Hey, analyst ameingia njeve.
Wacha nifute Argentina.
Wacha nivute hiyo Argentina.
Wase wa Mema amemwambia wewe unachoma, unachoma. Meru is watching and listening.
Tamu, tamu sana.
Ile namba iko aje? 0707, sio?
Aha.
771, sio?
Bonyeza bonyeza hapo ndio tuone itakuwa kwaje.
Good, good.
Manake nashuku huyu Manu original yule. Na Hassan Arani ndo katuma namba yake, sio?
Ndio hiyo.
Nilimuona hata kwenye mtandao aliweka speaker yake ya phone.
Aliwahi.
I think watu wako na magrupu ya 90 plus ya WhatsApp wamejiita mikutano.
Halo. Huyu ni
Naona Arafa kutoka Amerika.
Ala.
Anajiita daktari. Amechukua?
Amewahi.
Bado.
Daktari Odipo.
Yes.
Anasema Rocho nawasikiza nikiwa hapa Atlanta. Ai, the show jamaa mnacheka mpaka mnanifurahisha.
Asante.
Mnanikumbusha nyumbani. Good job.
Asante sana Odipo kutoka
Professor Edwin Odipo akiwa kule Atlanta.
Halo.
Halo.
Ewe.
Hii ni waitwa nani bwana? Halo.
Hello.
Hii ni
Unamjua Julius akiwa Voi?
Julius namjua.
Amesema tumpigie John, hapa ni Radio 47 na TV47 90 plus.
Oh.
Aya, mpe John simu.
Ando.
Hello.
Aya. Aya. Wewe John wewe.
John amejitoa kwa ngori.
John.
John ako kwa noma.
John, Box.
John, hujambo?
John.
Jambo.
Tumepewa namba yako na Julius akiwa Voi.
Yes.
Wewe uko wapi John?
Niko Voi.
Amesema tukupigie simu hapa, kuna zawadi kutoka Von.
Huyu apewe tu zawadi, ashashinda.
Yes.
Na tuna wasiwasi manake amempokea, nikashangaa John sauti ni ya kike.
John, nani amepokea simu John?
Lazima
Nani huyo amepokea?
Ni mkewe.
Yes.
Ni mkewe.
Lazima mkewe angechukua, otherwise
Ama ilikuwaje akapokea?
Hii masaa.
Ama ulikuwa umelala?
Nilikuwa nimelala ndo nikaamka.
Alikuwa anaoga.
To.
Hii sio sauti ya
Hii si sauti ya mtu ametoka kulala. Toka hapo.
John umewekwa kwa pani.
Kwa pani.
Linda Boma. Well done, John. Hey, John umecheza kaa wewe.
Kweli. Lazima ulinde himaya.
Unajua
Anaitwaje mtoto wa kike?
Anaitwa Dorcas.
Kwa hiyo huwa unampa simu kuanzia saa ngapi?
Dorcas.
Saa 3.
11 PM.
Unajua kauleni John, ingekuwa ni Katela angesema hello.
Yes.
Explosives, explosives.
Ushaona zile sura jamaa anasema nilisikia tu John na. Vipi lakini habari za Voi, habari za Voi bwana?
Nzuri.
Kombe la dunia unatembea na timu gani?
Yes.
Kombe la dunia unatembea na timu gani?
Na support timu zote za Afrika.
Tumeambiwa we ni fani mkubwa wa Arsenal eh?
Ndio.
Radio 47 na TV47 segment ya Call a Friend.
Yes.
Kuna speaker moja kali sana hapa, Von Portable Speaker.
Yes.
Ina Bluetooth. Unaweza ukaogelea nayo ukisikiliza redio na kutizama TV.
Ndio.
Na si hilo tu, kuna pia ni splash proof.
Na ni hands free.
Yes.
Dorcas anachukua simu.
Mto wa karibu hapo Voi ni river.
Yeah.
Mto mzuri wa kuogelea hapo Voi ni mto gani?
Mto River Voi, nani River Voi?
Utaingia River Voi na hii speaker kesho unaogelea ukitusikiliza.
Ukipiga hands free.
Ndio.
Sasa kuna mtoto wa kike hapa anaitwa Katela.
Yes.
Atakuuliza maswali matano Na ni sadfa tu isije kaleta ngori huko Voi.
Na ushinde speaker.
Okay.
Katela cheza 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 cheza.
Sasa hata sitaki mambo mingi. Anasema anaitwa John. John.
Yes.
Mimi manake hatutaki mambo mingi, ni swali moja answer ni tano. Tumalize hiyo story na mapema.
Very fast.
Nataka unipatie top scorers mpaka sasa as at now kwa hii FIFA 2026 World Cup.
Aiwa.
Top scorer. Ni watano, nipatie vile wamefuatana.
Top scorer Lionel Messi.
Ay, buda.
Hiyo race.
Lionel Messi.
Aha.
Messi mabao ngapi?
Bao 6.
Anafuatwa na nani?
Kylian Mbappe.
Mabao ngapi?
4.
Nani mwingine?
Kuna Haaland.
Mabao ngapi?
4.
Nipe wanne.
Wanne kuna David kutoka Canada.
Mabao ngapi?
3.
Wamefika ngapi?
Hao ni wanne.
Bado mmoja.
Mmoja tu.
Mwingine ambaye ana matatu.
Mwingine ambaye ana matatu ni
Kuna jamaa huwa anapiga video.
Kuna baadaye kuna mwingine, kuna Vinicius Junior kuna 4 Brazil.
Santa.
Jeni kuna wao ni watano tayari.
Hao ni watano.
Yes.
Lakini sasa hapa nataka mnisaidie. Maana yake kuna mtu ameacha mmoja nje akaona mabao 4.
Manake
Kuna mmoja Haaland akona, amesema Haaland, amesema Vinicius, amesema Messi,
Mbappe.
Na Mbappe.
Mbappe.
Kuna mmoja tu ambaye akona mabao 4. Only one ameacha nje.
Unataka maoni yetu? Apewe.
Nimpatie.
Apewe.
Speaker.
Apewe.
Jonte.
Apewe.
Mpe jawabu, alafu zawadi apewe.
Na na simwache nimpe.
Sio
Mpe.
Simwache basi nimpe.
Haya, mpe.
Ngoja.
Jonte, mimi nataka kukupea speaker.
Kuna huyo wa Netherlands.
Unasema nini?
Kuna Netherlands anajiita, kuna mmoja from Netherlands kuna 4 goals pia.
Kuna mtu umeacha anajulikana kama Ousmane Dembele.
Dembele.
Ako na mabao 4.
Farad.
Lakini because committee imeamua
Committee
Pewa.
Pewa.
Tunakupatia, alafu next time simu ikishikwa unaweka tu hands free hapo na bluetooth mnasikia nyinyi wote.
Nyinyi wote mnaanza.
John.
Na wajua we've rigged you in.
John.
Kwa sababu ya huyo aliyopokea simu.
John, wasikudanganya tuweke hands free. Wewe ndio unajua nani unaishi naye kwa nyumba.
Sisi tunampatia because ya Doro.
Good job.
Doro.
Na Dorcas pia anafuatilia mpira.
Dorcas Linda Boma hivyo.
Ndio.
Ngoja, Hebu mpe simu.
Mpe simu.
Hey, Doro, Doro.
Hey, Doro.
Doro.
Dorcas,
Today is gonna be a short night.
ulipopokea hii simu ulifikiri ni kina nani?
Hamna, juu si kawaida yake kupigiwa simu hizi time.
Oh, so simu za usiku ni wewe unapokea?
Hapana, hapana. Alikuwa ameniambia nipokee juu alikuwa amelala.
Oh.
Manake huko Voi kuna unafuu, lakini huku Nairobi Simu ya mumeo ni kitunguu.
Some men will go to heaven.
Hey.
Kitunguu.
Hey.
Onion.
Onion. Machozi.
Yaani jamaa wewe unasikia hapa Nairobi wanaume wanaoga na simu.
Simu za Von ziko splash proof.
Voi bado kuna unafuu.
Anaingia na simu kwa bavu mpaka chooni. Wewe unacheza bwana.
Ama wanaingia airport.
Lakini endelea kulinda boma hivyo.
Asante.
Haya, na zawadi mtarushiwa hapa hii Von Portable Speaker.
Asante.
Na muendelee kushikana hivyo hivyo.
Ndio uzuri wake.
Utamu.
Asante.
Haya, una ujumbe gani kwa John?
Kwa wenzako pia ambao wanalinda boma. Una ujumbe gani?
Mimi nampenda sana na kile nataka kumwambia ni aendelee tu kunipenda.
Yes.
Na
Shika.
Na Julius ambaye alimteua tumpigie simu, namjua sio?
Namjua.
Kwa hiyo Julius ni rafiki mwema.
Julius ni my brother.
Ngoja. Kwa hivyo ametafutia shemegi.
Ni shemegi.
Inabaki kwa boma.
Shemegi.
Family business.
Asante. Asante.
Haya, asanteni na endeleeni hivyo hivyo. Haya, sasa mregeshee John simu mpaka kesho.
Ah, safi sana.
Well done.
Safi sana.
Asante sana.
Ama John aingie airport. Aingie airport saa hii ya ndege.
Walai, alipokea simu nikashtuka, huyu ni John.
Hata sisi tumejiuliza maswali hapa.
Unajua mpaka tukanyamaza.
Tukashangaa.
Tukafikiria fikiria.
Hii namba ni ya nani?
Haya, huyu ni Kipkoech kutoka Kiptuno, mpigie Kibet.
Da.
Kali sana Dorcas, shukran.
She's made our night.
Mpaka jasho lanitoka.
Mimi nimelia. Dorcas pewa mbili Steve baridi kwa bili yangu.
Jamani, jamani. Mambo ya nyumba.
Kibet, pokea simu bwana.
Arocho amenibamba.
Nyinyi mnamwambia ati oh, ati my friend.
Sema anaoga na simu.
Mtu anaingia kwa shower na simu yake ameshika hivi.
Kibet, ujambo? Nafikiri ameinyoa.
Oh, amesikia tu akicheka.
Kwa hiyo si tuchukue mwingine hapo. Naona ni my name is OG. I'm from Taveta, call Caleb.
Yes.
Sio?
Kabisa Caleb. Voi leo imeamka.
Voi na ime. Manji Von Voi.
Oya Von Voi.
Mimi nakwambia simu ya mwanamume ni kitunguu. Ni kitunguu.
Kwanza ile kubwa ukikata tu hivi imeanza.
Wengi mtu analia. Analia na simu inalia pia. Anajua hii ni noma.
Alafu unamalizanga unaambiwa irudishe tu kwa chaja mahali umetoa.
Hai.
Poleni sana wenzangu kwa masaibu mnayopitia kwenye ndoa.
We producer Duncan Nyaringita leteni vitambaa vya machozi bwana.
Ni Ni shida, ni shida rafiki yangu.
Na Mwaura.
Poleni sana Katela.
It's bad.
Pokea simu bwana.
Yaani unajua huyu jamaa amepatia mkewe simu, pressure iishe.
Atoe hiyo nguri.
Kaa nayo bwana.
Fanya nyundo fanya simu.
Unaambiwa kile unatafuta utapata.
Ati halo. Mwanamke. Ingekuwa ni wewe Katela.
Hiyo nyumba ingeishia hapo.
DJ Afro anasema wakamwacha akiwa paralyzed.
Balaa rafiki yangu.
Tafutie mwingine.
Ni wengi.
Tafute mwingine.
Halo. Hajapokea sio?
Kuna mtoto wa kike hapa.
Oh, huyu
Von Fadhir kutoka Bungoma, pigia Cynthia.
Angalau.
Fan wa blues.
Very nice.
Tutafute tu angalau tuchangamshe tu wa Chelsea.
Na anasema pia ni mchezaji.
Hawajafunga bao.
Acha mambo yako.
Anasema Cynthia pia ni player wa South C.
Asante. Asante.
Vile inafaa, vile inafaa, vile inafaa.
Asante.
Hebu ondosha.
Nimeondosha.
Kebin.
Nimetoa bonnet.
Mdie.
Head of department.
Jamani.
Kichwa ya manda Shibanga mtaachana nayo.
Headmaster wa Banda Shivanga.
Malawi we calling bwana.
Jamani, hii show unajua mimi huipenda sababu utacheka mpaka ishe. Bala.
Haya, Cynthia tunakutafuta.
Tafute Cynthia.
Sema ni mchezaji.
Ameandika pale ni player wa South C.
Ya tuone kama na Nyimbo wa taifa.
Usiku ni mwingi.
Nyimbo za taifa, mechi hiyo ya Paraguay na Mjerumani.
Cynthia,
chukua simu.
Cynthia ama ako kwenye World Cup.
Wacha achukue simu. Unapewa vitu vizuri.
Vitu fiti fiti. Von vitu kali kali.
Jamani. Bala bin Belua.
Cynthia.
Cynthia.
Gani huyu achukue simu? Choma.
Haya, tuende Vihiga.
Watu ni wengi, watu ni maelfu wametuma. Neno Von na mtu ambaye anamwaminia mambo ya soka, mambo ni call a friend. Speaker ziko hapa. Mwaura, Nyaringita na Duncan wamesema speaker wanataka kupeana free of charge, but maswali ni 4 5 rahisi sana.
Huyu ni anaitwa, mpigie Samuel Salah toka Vihiga, nambari yake hii. Mimi naitwa Kennedy, sio? Tuma tu neno Von kwa 24047, sio? Unaitwa nani na tumpigie nani?
Zax Waweru anatuma arafa, anasema oh.
Salah, ujambo?
Jambo kaka.
Samuel Salah kutoka Vihiga, nambari yako tumepewa na Kennedy. Kennedy unamjua eh?
Ndio Kennedy rafiki yangu nzuri sana.
Haya, Radio 47 na TV47, call a friend kwenye 90 plus.
Hapo ndipo.
Hapa ndipo. Kwa Landa atakurushia maswali matano ili uondoke na speaker Von Portable kwa niaba Ya mwenzako pale Kennedy, au sio?
Asante.
Endelea Kwalanda.
Swali rahisi sana Salah. Tony Kwalanda hapa, maswali yangu ni kama 5 in 1, haraka haraka upesi unitajie. Umetizama ile mechi ya Brazil imechezwa na Japan round of 32?
Ndio, nimetoka kuisikiza saa hizi.
Umeiangalia sio?
Ndio.
Nitajie wachezaji watano wa timu ya Carlo Ancelotti. 5 Brazil national soccer players ambao wameshiriki game ya leo dhidi ya Japan.
Haya, kunaye Casemiro kutoka Manchester United.
Azanda, Azanda, Azanda.
Ehe.
Kunaye Marquinhos.
Ehe.
Ndio, kunaye goalkeeper Marquinhos Barcelona.
Kutoka timu gani? Wewe.
Kumwambia timu. Endelea.
Endelea tu, umesema Marquinhos.
Marquinhos PSG.
Ehe.
Ndio, kunaye goalkeeper Alisson Becker.
Ehe.
Mzee mzima.
Ehe.
Goalkeeper wa Liverpool timu yangu ndio.
Ndio.
Kunaye
Ai. Ai. Ai Salah.
Jamani, jamani.
Wasemaje?
wataja watatu.
Junior.
Nataka watano, umecheza watatu, nipatie.
Bado. Ongeza wawili baba. Zunguka tu hapo.
Kunaye Vinicius.
Vinicius Junior, naam.
Nimekuibia, endelea.
Ah.
Na bado mmoja.
Hapo sasa, hapo sasa.
Mimi nataka mmoja tu. Brazil.
Moja.
Ai bwana.
Kuwa mtulivu tu, usifikirie sana. Kuwa tu mtulivu.
Yani maswali. Naomba hiyo internet ikwame kabisa isikupatie.
Eh?
Martinelli.
Martinelli
Sasa basi.
Amefunga bao leo.
Hatungekuachilia.
Buda, lakini swali rahisi na kung'ang'ana kichwa.
Congratulations lakini.
Well done.
Halo, wamechukua simu yao waterproof.
Haya, asante sana. Najua maproducer tayari wameichukua hiyo nambari ya simu, sio?
Wamewahi hiyo namba.
Zax.
Tumalize na
Ameng'ang'ana kitu rahisi.
pigia
Kuna rafa hapa, tumalizane na hii simu.
pigia Okongo coaches Father Bruce Baba. Na Marocho unasemaje?
Nasikia siku hizi kuna waterproof smartphone for men in Nairobi. You guys have made my night.
Na ni Avon.
Jamani. Asante sana Zax Waweru.
Zack mwenyewe.
Huyo ni mwanahabari.
Halo.
Mkongwe kabisa.
Anasema ati mtu ameshikilia simu yake kwa bafu.
Huyo ndio wa mwisho.
Na anaoga.
Na anaoga.
Hata mzee mzima kutoka department yetu ya commercial Steve. Sema simu ya mwanaume onione. Nafikiri kama atakuwa anatizama na nani atamwambia umesikia.
Umesikia?
Kwa hiyo huyo hajapokea, sio?
Kuna mtu Sophie hapa, ama nani?
Sophie
Benedict kutoka Busia nawasikiza, naomba mpigie Sophie, sio?
Tumtafute mwanadada pia. Hey. Mnaniua jamani.
Sema Zax Waweru amesema.
Jamaa anaoga, simu inalia. Hata afadhali nini sabuni ingie kwa macho. Lakini aende Hey. Anaona mayo.
Simu imeenda.
Mnanipeana.
Rocho unapitia masaibu.
Mimi nawapatia true story. Masaibu ya ndugu Jero.
Zima simu, zima tu simu, usihangaike sana.
Jamani.
Umesema tumpigie Sophie.
Sofia.
Fan wa mpira, nambari yake hii hapa. Sio?
Ndio.
Tuone itakuwaje. Asante sana Zax. Hey. Bala.
Katela anasema unasoma harafa ama pia simu yako ni waterproof.
Wacha nipige tena 0782.
Hivyo ndo Samanika ananiuliza simu ni waterproof ama
Mimi nikienda kuoga naingia airport.
Unajua, unaweka tu hapo.
Airport mapema.
Mishale ziko tu hapo.
Sophie pia amekataa. Pia warembo hamtaki speaker jamani.
Hebu tuone kama atapokea tena.
Wamelala.
Wacha tumchokoze tena.
Ni fan wa mpira.
Bwana Sophie, tafadhali Sophie, usituangushe Sophie.
Amesema Nataka ushinde Von.
Jamani Sophie.
Speaker maelfu bana.
Sauti nzuri Sophie. Namna gani mrembo Sophie?
Ai, chukua simu.
Jamani.
Basi patia mwanaume achukue simu alafu tupatie basi.
Sophie ni kama shalalalala nini?
Sawa basi.
Ana siku ndefu kesho.
Ata amemwangusha
Ametoka tizi, amechoka.
Amemwangusha Benedict.
Amemwangusha Benedict. Situlaumu sisi, tukutafuta mara mbili.
Mara mbili.
Twice.
Sofia?
Ameikata.
Sofia.
Haina shida.
Sasa tuende kwa Maxwell kutoka Nakuru.
Aha.
Mpigie Wilbon.
Ndio.
Akiwa Kericho.
Ah, Sophie jam namna gani Sofia?
Ah, ilikuwa rahisi tukupatie. Haina noma.
Sofia wangu.
Haikuwa riziki yake.
Ah, ilikuwa siku yake leo. Imepangiwa apate hiyo. Pole.
Tujaribu, huyu ni Maxwell kutoka Nakuru. Call my friend Wilbon akiwa Kericho, nambari yake hii, anaelewa sana boli, sio?
Ndio. Asante. Asante. Tunaelekea Kericho. Asante.
Stephen Commercial, tafadhali tununulie sisi watu wa 90 plus simu zenye ziko na waterproof kama za Katela.
Rafiki yetu Wilbon, ujambo? Wilbon, ujambo? Wilbon?
Yes.
Tumepewa namba yako na Maxwell, ujambo? Radio 47 na TV47 kuna zawadi hapa, speaker za Von Portable. Lakini kuna maswali matano tutakurushia.
Ushalala.
Ni 90 plus.
Ni changamka.
Brother, unaitikia vipi bwana?
Changamka, tumekuletea zawadi jamani.
Pole sana tumekushtua usingizini.
Amelala.
Ni Maxwell ametuambia
Okay. Maxwell, jina lako la pili nani?
Huyu ni
Huyu ni Wilbon.
Oh, Wilberforce ndio uchangamke.
Wilbon.
Jina lako la pili?
Kimeto.
Kimeto.
Kizito ama Kimeto.
Pole, naona unageuka ama unageuzwa?
Hata mimi nashangaa. Ama nageuzana, unajua pia
Pole sana kwa usumbufu usiku ni mwingi.
Unageuza pilo.
Haya. Sawa bwana.
Afadhali sasa.
Tutakurushia haraka haraka maswali matano ili uendelee na migeuko.
Hapo.
Unafuatilia kombe la dunia? Shabiki wa timu gani baba? Upo shabiki wa timu gani World Cup?
Timu gani?
Unaona nani akibeba, yani your favorite?
Yes.
Faransa.
Ufaransa, eh? Hapo hapo swali la kwanza nitajie nahodha captain wa Ufaransa. Captain wa Ufaransa.
Hilo unajua ameanza kureboot system.
Umebadilisha.
Wilbon.
Upo?
Bro, hapo ndo tunamalizia call a friend.
Wilbon amereboot system.
Ah, jamani.
Asema
Ige moto imekataa.
Unajua alikuwa, nadhani alikuwa shaingia deep.
sasa unajua sasa amegeuka na akarusha simu.
CPU imekataa kuwaka.
Sasa uliona kuna shabiki alidondosha simu.
Balaa.
Lakini imependeza, imefurahisha kwa sababu ya wakati hatutasumbuana nao tena.
Sana.
Kumbuka speaker za Von, Bluetooth portable speakers zimetengenezwa kwa ajili ya burudani bila wasiwasi wote.
Tell. Yes.
Ndio.
Zina uwezo mkubwa wa kuzuia maji, yani waterproof.
Yes.
Aha.
Ameishika hapa mjomba na imeandikwa hapo splash proof.
Ndio.
Yes.
Iwe ni bwawani, majini, jikoni, mvua kama kule kombe la dunia umeona mechi ya Ghana Panama kulikuwa na mvua.
Kwa bafu.
Ndio.
Pia unaweza ukapokea simu live kupitia speaker hii kwa sababu ina crystal clear hands free calls.
Yes.
Kama alivyofanya John kule Voi.
Yes.
Kwa hiyo hakuna haja tunazima sijui nini mechi iendelee.
Haima ati tupatie songe.
Ama upatie mwingine.
Mwingine mnapokea tu
Inaingia tu.
Akiweka kwa jikoni, wote mnaongea.
Muongee nyinyi wote.
Ndio.
Kwa hiyo tunafurahi sana wote ambao wameshiriki leo hii kwa kuandika tu neno Von wakaturushia kwa 24047. Ni wengi sana naona mpaka hapo.
Thousands.
Na si hilo tu, unaweza pia ukatembelea www.von.co.ke, maana Von designed to love.
.ke. To love.
Vijisekunde kama vitano tupumue, alafu turudi.
Wanasema tuchukue break kidogo.